Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Elisante, Mwakilishi wa Jaji Mkuu, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Balozi Dr. Kusiluka, Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri, waheshimiwa wakuu wa mikoa ambao pia leo mmeapa na wale ambao wapo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu na watendaji wote serikalini, wanafamilia mlioko hapa, ni wasalimu tena kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, na majukumu mawili ya kutoa salamu fupi na kukukaribisha. Lakini naomba uridhie nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliendelea kutupa afya ya kuendelea kutekeleza majukumu yetu wakati wote. Pamoja na shukurani hizi kwa Mheshimiwa Mungu, Mheshimiwa Rais, nikupongeze wewe kwa hotuba yako ya jana ulipokuwa unahitimisha Bunge, hotuba ambayo kwa kweli imeweka msingi imara hasa kwenye kipindi hiki tunachoelekea kwenye uchaguzi mkuu. Imetupa mwelekeo wa kuwaeleza Watanzania yaliyofanywa na serikali yako. Imetupa mwelekeo wa hasa kuomba ridhaa tena kwa Watanzania kwamba haya yaliyotekelezwa tunatumaini yataenda vizuri, lakini hayo mengine ambayo umetoa mwelekeo kwamba unaweza kuyatekeleza, Watanzania tunaamini watakuwa wameelewa vizuri sana, na inshallah Mwenyezi Mungu watakupa ridhaa ya kuendelea kuiongoza nchi hii. Mheshimiwa Rais, umefanya uteuzi kwa watendaji wetu na wasimamizi wa shughuli za serikali kwenye serikali yako. Naamini maelekezo ya msingi pamoja na ya msisitizo kwenye majukumu yao wanayotakiwa kuyafanya utawaelekeza wewe. Mimi ni kuhakikishia tu kwamba Mheshimiwa Rais amewaamini kwenye nafasi mlizopewa kwamba mtasimamia na mtafanya yale ambayo Mheshimiwa Rais na kwa mujibu wa taratibu za serikali mtayatekeleza. Nawaombea kila laheri na hakika tunawapongeza kwa sababu uteuzi na mkuu wa nchi ni heshima. Kwa hiyo nenda mkasimamie hilo kwamba mmeheshimika, mmeaminiwa na Mheshimiwa Rais anaamini kwamba mtatekeleza hayo yote ambayo atawaelekeza. Mheshimiwa Rais, tunatumaini watafanya kazi yao na sisi ambao tupo tuhakikishie tutawapa ushirikiano wa dhati wakati wote wanapotekeleza majukumu yao. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nitumie nafasi hii kukukaribisha uweze kuzungumza na hadhara hii na wale ambao wanatufuatilia kwenye vyombo vya habari. Asante sana Mheshimiwa Rais, karibu sana.